E bwana, niko hapa kwa ajili ya kuiongelea ngoma ya Shamba ambayo ni ngoma ambayo ni ya Kaa La Moto aliwashirikisha Double Gang Makamanda. Ni ngoma ambayo inafanya vizuri sana ambayo imeenda mpaka abroad, Tanzania, Bongo kule unyama ni mwingi sana. Kaa La Moto amefanya kitu kingine kikubwa sana kwa sababu amejaribu kuchange game na amejaribu kuwasukuma madogo kuingia international. Nikimaanisha kwamba ngoma ilifanya vizuri sana. Makamanda hapa tunamwongelea Kamanda PDG, Kamanda Bushi pamoja na Kamanda Brown. Ni kundi ambalo limejumuisha vijana watatu ambao wanafanya kazi nzuri sana. Wamekuwa wamebadilisha game na imekuwa msukumo ni mwingi sana na Mombasa imekuwa imechafuka kabisa. So ngoma imeingia kwenye trending chart music Kenya. Kumekuwa na maneno mengi sana mtandaoni, some of the fans wamekuwa wakiongea mambo mengi sana kwamba Kaa La Moto amejaribu kuja na upepo wa madogo, yani ametumia madogo ili kurudi mjini, lakini to me au kwa maoni yangu mimi pamoja na timu yangu ya Dizo Rhova TV tumejaribu kufanya recap na kujaribu kuangalia ni jinsi gani ngoma inafanya vizuri, tukagundua kwamba kulikuwa na both mutual benefits ya Kaa La Moto ulikuwa na faidi kutoka kwa madogo na madogo pia wanafaidi kutoka kwa Ka. So it's all about kila mtu anafaidika vipi katika project ambayo wamefanya. So to me ni ngoma ni kubwa sana, imekuwa produced pale Kubwa Studio Production.